Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu, asante kwa kuwa umetupa nafasi njema ya kuwepo tena uweponi mwako. Tunajua Baba tumekuja ili kula katika meza yako. Mungu, sema nasi kwa kuwa sisi tupo na sisi tunasikia. Mtumie mtumishi wako ili kusema na mioyo yetu. Baba, jioni ya leo ikawe ni jioni yetu ya tofauti sana. Ikawe ni jioni yenye nguvu zako. Ikawe ni jioni yenye uweza wako. Na ikawe ni jioni yenye mamlaka yako. Tembea pamoja nasi, ruhusu mkono wako ukamiminike na kuyahudumia tena maisha yetu. Baba, tugange, Baba, tuinue, Baba, tuponye, Mungu ukatujaze. Asante kwa ajili ya mafuta yako na asante kwa ajili ya ukuu wako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukaketi, keti tu. Haleluya. Haleluya, keti tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Amen. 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 Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni leo, na ninajua imekuwa au inakwenda kuwa siku zetu tatu za nguvu sana. Amina. Mungu anakwenda kuyahudumia maisha yetu kwa namna ya tofauti sana. Mungu anaenda kuyahudumia maisha yetu katika nguvu na katika uweza mkuu sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Bishop Kyomo kutoka kule Sumbawanga, kanisa la Redeemed. Tunashukuru sana kwa nafasi ya kipekee sana Baba kwa kuchagua kusafiri umbali mrefu sana na kuja kuyahudumia maisha yetu. Amina. Jamani, tumpe tena Yesu Kristo makofi. Haleluya. Amen. Ya, na ninaomba sana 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 unisaidie kuwa unawahi katika siku tatu. Najua mna majukumu, mna kazi, lakini katika hizi siku tatu tujitahidi sana kuwa tunawahi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nimpe baba muda mrefu sana kuanzia leo, lakini zaidi sana kesho na Jumapili atakapokuwa akituhudumia katika ibada zote mbili tutakazokuwa nazo Jumapili, na najua itakuwa ni baraka sana katika nguvu ya Mungu ambayo itakwenda kutembea pamoja nasi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are you ready? Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Hebu nione Biblia yako juu kabisa, Biblia yako, nione Biblia yako. Amen. Biblia, asante mama mchungaji. Nione notebook yako mahali pa kuandika tafadhali. Amina, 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 asante. Amina. Uko tayari sasa eh? Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ni jioni yangu. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Sema ukimaanisha asante kwa ajili ya nguvu yako ambayo iko hapa. Asante kwa ajili ya mkono wako ambao uko hapa. Asante kwa vile unavyoenda kunihudumia katika siku hizi tatu. Sema maisha yangu hayatabaki vile yalivyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi weka makofi yako pamoja ninapomleta mtumishi wa Mungu Bishop Kyomo ili aje kulihudumu neno la Bwana, na anapokuja weka makofi zaidi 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 kwa Yesu. Haleluya. Karibu sana baba. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amina. Karibu sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Makofi mengi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Ya. Kama alivyosema Bishop wetu Mtalitinya, mimi naitwa Bishop Andembwisye Japhet Kyomo wa kanisa la Redeemed Assemblies of God Tanzania, niko Sumbawanga mjini. Haleluya. Niseme kabisa kwa mara ya kwanza kukanyaga katika madhabahu hii. Nipende kumshukuru sana Bishop Mtalitinya kwa kuniruhusu, kunikubali ili siku hizi tatu niweze kutumika mahali hapa. Kwa kweli nimeona moyo wake wa pekee kabisa wa upendo usio wa kawaida.
Toka siku ile tulipokutana, tulipokuwa kwenye mizunguko yetu ya kuzunguka katika kanda mbalimbali za kanisa letu, ukweli nilipokutana nao walifanyika faraja kwangu. Niliona moyo wao umekuka pamoja na mama, nikafurahi sana. Na ninashukuru pia kwamba leo niko tena hapa kwa ukaribisho wao, na nitakuhudumia katika siku tatu hizi ambazo tutakuwepo hapa. Naamini kuna mambo makubwa sana ambayo yanakwenda kufanyika na kutendeka katika siku hizi tatu. Amen. Haleluya. Nimshukuru pia kipekee sana mchungaji wangu Venus Panja ambaye amekuwepo hapa. Alikuwa mchungaji wangu msaidizi pale kanisani na alikuwa msaada mkubwa sana. Na nilikuwa nimemhakikishia kumwachia kanisa, nikimwambia Bwana, wewe sasa ndio utakayerithi kanisa hili, utaendelea. Kwa sababu mimi umri unaenda, tunafika mahali lazima tuachie, na degrade power kwa watu wengine. Kwa nikajua kabisa kwamba huyu ndiye atakayeendeleza huduma hii. Na kweli alikuwa msaada mkubwa, alikuwa faraja kwangu, sikuwa na mashaka na wasiwasi juu yake, na nilimpa uhuru kabisa na akafanya vitu vingi na mambo mengi sana. Lakini kwa kuwa alikuwa anamtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu sana, kujitoa, kwa kweli Mungu akampa heshima kubwa sana ya kumpandisha daraja. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kusikitika, tukafurahi kwamba kazi uliyoifanya, huduma uliyofanya hapa kanisani inatosha kabisa kupandisha nafasi kupeleka juu. Na tukamwombea kwamba tunahitaji Mungu akupandishe zaidi ya hapo. Haleluya. Na nikashukuru kwamba pia kwamba alipofika katika mji huu akaona mahali sahihi pa kuabudu ni mahali hapa kwa Bishop Mtalitinya. Kaniambia siku moja, bwana, nimeenda pale, nimeficha gari yangu mahali, nikaenda tu, nimeenda kusikiliza, lakini nimeona ibada zao nzuri, zinavutia, zinafanana na ibada za kwetu kabisa, za kusifu na kuabudu. Nikamwambia basi mahali hapo umefika, wewe endelea kutulia na kumtumikia Mungu na kumwabudu kwa nguvu zote. Haleluya. Na ukweli amesema mambo mengi kuhusiana na kanisa hili. Mungu akubariki Bishop kwa maono ulio nayo na mipango mizito ulio nayo. Mungu akubariki. Naamini utafika mbali na utasonga mbali. Na ninakuombea kwa Mungu fungue makanisa katika mikoa yote ya Tanzania. Haleluya! Makofi mengi tena kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa nigombe kwa sababu muda sio rafiki, unakwenda na unaweza ukaongea mambo mengi na vitu vingi ukajikuta kwamba muda wako umeisha. Lakini niseme tu kwamba ndani ya siku tatu hizi tutaenda kushuhudia mambo makubwa sana ambayo yanakwenda kufanyika na kutendeka mahali hapa. Naamini utapokea na utafunguliwa, utapona, utamwona Mungu kwa viwango vingine kabisa. Ninaamini kwa kibali ambacho Bishop wangu ameniruhusu kuitumia madhabahu kwa uhuru, na mimi nitanena yale ambayo Bwana amenituma kuyasema mahali hapa. Haleluya! Sisi sote ni ndugu katika safari moja, na tumeajiriwa kufanya kazi ya mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo. Na Biblia inasema siku moja ipo ambapo familia ya Mungu itakusanyika pamoja katika ufalme ujao, tukifurahia na kumsifu Bwana na kumwabudu milele na milele na milele. Sema amen. Sema amen. Niombe fungua kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa pili. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12. Nasoma ule mstari wa pili. Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Narudia tena, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako na mbele ya watu wako hawa ambao umewagharimia kwa gharama kubwa sana ya damu ya thamani ya mwanao Yesu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita, na leo wako hapa Bwana, nami niko mbele yao. Bariki ujumbe huu nao ambao nimeusoma mahali hapa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu aseme nasi kupitia ujumbe huu. Najiweka mikononi mwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Wote tuseme amen. Kwa kwanza semina yetu jioni ya leo, kama unaandika andika, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Imani yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Tunapozungumza juu ya imani, nataka kusema kwamba imani ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Tunaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wa maisha yako, Biblia inasema kwamba tunahitaji kumtazama ambaye ameanzisha imani yetu, na inasema ndiye atakayeikamilisha imani yetu ndani yetu, ndani yako. Nilikuwa najiuliza hapa na tafakari juu ya neno hili wakati nasoma Biblia hii, inasema hivi kwamba wakati Yesu alipokuwepo duniani na kipindi anaingia au anaenda kwenye kipindi cha mateso, kipindi cha shida, lakini anasema naliona furaha iliyo mbele yangu. Wakati anaingia kwenye mateso, wakati anaingia kwenye shida, lakini yeye anaiona furaha iliyo mbele yake. Biblia inasema alipoiona furaha akastahimili yale mateso, akastahimili ule msalaba, akakubali kubeba ule msalaba, akakubali kuifuta au kuiachilia aibu ambayo alikuwa anakwenda kuipata. Ni kwa nini Yesu alifika mahali anaiona furaha? Alikuwa anauona ukombozi, alikuwa anauona wokovu, alikuwa anaona kazi ambayo inaenda kufanyika, ambayo mwanadamu amekuwa chini ya utumwa, chini ya mateso, chini ya shida ya miaka kadhaa. Anauona ukombozi, anauona wokovu, anamwona mwanadamu anaenda kuinuliwa, anaenda kufunguliwa, anaenda kutoka gizani. Mwanadamu anaenda kuinuliwa, anaenda kuwa karibu na Mungu. Ndio maana alifurahi, ndio maana alifurahi, akakubali kubeba mzigo wako, akakubali kubeba shida zako. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwambie Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amekuokoa wewe, ameniokoa mimi, ametuokoa kwa gharama kubwa sana. Ndio hapa sasa mtunga kitabu cha Waebrania anasema mwandishi kwamba sasa tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Alijua kumbe kwamba tunapokaa duniani tumeokoka kweli, umeokoka kweli, lakini duniani kuna shida. Ngoja nikwambie, tunaishi katika dunia ambayo imegubikwa, dunia ambayo imechanganyikiwa, dunia ambayo imepoteza uelekeo, dunia ambayo inayumbayumba, inalewalewa, imechanganyikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia ambayo imekumbwa na vitu vya kutisha, yako magonjwa mengi, magonjwa ya COVID, vita, leo mporomoko wa uchumi duniani. Mambo hayo yote, kila ukisikiliza vyombo vya habari, media mbalimbali, ukisikia duniani zinazungumza juu ya mporomoko wa uchumi, juu ya maisha magumu, juu ya vita. Ukisoma mitandao ya kijamii, mapublication haya, utakuta habari za mauaji. Utakuta habari za mauaji ya wanandoa. Watu wanafanya ndoa kubwa ya mamilioni ya fedha, wanakwenda wanafanya sherehe kubwa, lakini siku mbili tatu ndoa hizo hazipo tena, wamefarakana, wanauana, wanafanya mambo ya kutisha na kushangaza. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, na wewe uliokoka na mimi niliokoka na sisi ambao tuko hapa, kwamba ili tukae salama, ili ukae salama, ili maisha yako yawe salama, maisha ya ushindi katika Kristo Yesu, lazima tumtazame Yesu, lazima umwangalie Yesu, lazima umwishie Yesu. Yesu pekee ukimwangalia katika maisha yako yote. Ase, mwambie mwenzako, kwa Yesu kuna lipa. Sema kwa Yesu kuna amani. Mwambie kwa Yesu kuna lipa. Haleluya! Haleluya! Kama kwa Yesu kuna lipa na kuna amani. Ase, nimemwona Yesu tangu nimeokoka miaka kadhaa iliyopita, sijawahi kujuta maishani mwangu. Siku zote namuona Yesu akiwa karibu na mimi. Siku zote nimemwona Yesu akitenda miujiza mikubwa sana, akitenda mambo makubwa sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba kama Yesu alikufa akafufuka na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio mwanzilishi wa imani ulionayo, ulioikiri. Kwa lugha nyingine ni kusema yeye ndio mwanzo wa wokovu wako. Kama yeye ndio mwanzo wa wokovu wako, yeye ndiye aliyekukomboa, yeye ndiye aliyekununua, yeye ndiye anayeweza kutembea na wewe, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unachohitaji wakati unatembea katika dunia hii, umwamini Yesu, umkiri Yesu, utambue kwamba Yesu yuko pamoja na mimi katika hali ambazo utakutana nazo, tutakutana nazo, tumwangalie Yesu. Haleluya! Fahamu kuwa tumeitwa kumwangalia Yesu. Tumeitwa kumtazama Yesu, tumeitwa kumtegemea Yesu ili tukae salama katika dunia ambayo imechanganyikiwa, imekosa uelekeo. Lazima tumtazame Yesu, ya kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. Tumtangulize na kumtegemea Yesu katika maisha yetu. Kwa nini tumtazame Yesu? Tunamtazama Yesu kwa sababu jumla ya yote, yeye ndiye aliyeanzisha imani hii, na Biblia inasema yeye ndiye atakayeikamilisha imani hii. Sasa kama huyo ameanzisha wokovu ndani yako, ameanzisha wokovu ndani mwako, ameanzisha imani hii ya kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna sababu ya kuogopa, hauna sababu ya kuhofu, hauna sababu ya kuchanganyikiwa, hauna sababu ya kuwazawaza. Tumikie Mungu kwa viwango vya hali ya juu bila kuogopa chochote. Chape Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo tunamuona Yesu kwamba yeye ndiye yote katika yote, ili upate ushindi, ili upate mafanikio ya kiroho na ya kimwili, lazima umtazame Yesu, umkimbilie Yesu. Wakati dunia inalia, wakati wamechanganyikiwa mataifa makubwa duniani ambayo yalikuwa na uchumi mkubwa, leo unaporomoka, Ndipo wana wa Mungu tunapofika mahali pa kuinua macho yetu, pa kumtazama Yesu Kristo, ya kwamba Bwana, wewe ndiwe uliyeniokoa, wewe ndiwe uliyeniokoa, nami nipo hapa na kutazama wewe. Tumaini langu ni kwako, tegemeo langu ni kwako, nimekupa maisha yangu, wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize kanisa la Bwana. Tunaona mfano huu kwamba ili tuweze kuendelea vizuri, lazima tumuone Yesu. Umuone Yesu siku zote za maisha yako, umuone mbele yako, umuone katika maisha yako, ufurahie maisha ya wokovu. Ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna amani sio ya kawaida. Kama ndani ya Yesu kuna amani, kuna furaha, I say, na kwamba ukimwona Yesu siku zote za maisha yako, siku zote moyo wako, siku zote maisha yako yatachanua, yatakuwa ya tofauti kabisa kabisa kabisa. Hebu nitoe mfano. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 21 na ule mstari wa 4 mpaka wa 9 utasoma, wewe andika tu kama naandika. Biblia inasema kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa wametoka kule Misri, Mungu aliwakomboa kwa gharama kubwa sana ya kuwatoa mikononi mwa Farao. Na walipotoka kwa Farao, unajua Biblia inasema wakati wanapata mateso, wakati wanapata shida, wakati wanapata maumivu makubwa, kazi ngumu wanazotumikishwa kule Misri, wamekuwa watumwa. Walifika mahali wakaanza kumlilia Mungu kwamba Mungu awatoe kwenye utumwa ule, Mungu awatoe kwenye kazi zile ngumu. Na Mungu, Biblia inasema akasikia kilio chao. Sema akasikia kilio chao. Aliposikia kilio chao akawatoa kule. Walipotoka kwa mkono wa Mungu, Biblia inasema walichukua kila kitu, walianza safari yao, safari ya kuelekea Kanaani. Walipofika jangwani, walikaa kama miaka 40 jangwani. Nisikilize vizuri. Biblia inasema unaposoma hii Hesabu sura ya 21 na ule mstari wa 4 na kuendelea, inasema wakati wana wa Israeli wanasafiri, wanazunguka kwenye ule mlima wa Hori ili kuizungukia nchi ya Edom, Biblia inasema watu wakachoka, watu wakakata tamaa, watu wakakata tamaa, wakaanza manunguniko, wakaanza kumlilia Mungu, kumlalamikia Mungu pamoja na Musa. Wanasema kwanza roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Wamesahau. Nisikilize jioni leo, tunaanza semina yetu. Naamini mkono wa Bwana uko mahali hapa, nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Bwana anasema na moyo wako na maisha yako, yuko tayari kufanya mambo makubwa. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakati wanalalamika, wakati wananungunika, wanakumbuka maisha ya Misri, wamesahau mateso walioyapata, wamesahau shida walioipata. Mungu akasikia manunguniko yao. Nilikuwa natafakari sana na juu ya mipango ya mtumishi wa Mungu, bishop wetu ambaye yuko hapa. Jamani kanisa, tunahitaji kumuunga 100% ya maono alionayo kwa ajili ya kazi iliyoko katika taifa letu la Tanzania. Sema haleluya. Sema amen. Mungu akasikia manunguniko yao. Biblia inasema akatuma nyoka wa moto katikati yao. Mungu akatuma nyoka wa moto katikati yao. Biblia inasema wale nyoka waliwauma watu wengi sana, na watu wengi wakafa kwa sababu ya manunguniko. Wamesahau tabu za Misri, Wamesahau hali waliokuwa nayo, wamesahau walivyoteseka. Wanaanza kunung'unika kwa ajili ya safari kuwa ndefu na chakula wanachokula dhaifu. Wameanza kunung'unika mioyoni mwao. Mungu akaona, mbona watu wamewatendea mambo makubwa, inakuwaje leo wanaanza kulalamika, wanaanza kunung'unika, wanakumbuka maisha ya zamani. Biblia inasema Mungu akatuma nyoka wa moto katikati yao, wakafa watu wengi. Walipokufa watu wengi, wakaenda watu wakasema, Musa, tunaomba ukatuombee msamaha kwa Mungu, tumemkosa Mungu pamoja na wewe. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, watu hawa wanaomba uwasamehe. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, nimesikia sauti yao, maombi yao, lakini nataka nikupe kazi moja ambayo unatakiwa ukaifanye. Kumbuka somo letu linasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, imani yako, ndiye mwanzilishi huyu, yuko pamoja na wewe siku zote na wakati wote wa maisha yako. Hajawahi kusahau na hata kusahau. Kama vile mama ambavyo hajawahi kumsahau mtoto wake, anamkumbuka saa yote, na hasa anapomnyonyesha mtoto, akimwacha masaa kadhaa, wana dalili zao, anasema nasikia chuchu zina dalili fulani, naona mtoto kule analia hali mbaya. Ndivyo na Mungu alivyo kwetu sisi, kwako wewe. Haleluya! Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kajifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, kila aitazamaye ataishi, hatakufa. Kila aitazamaye, kila mtazamaye nyoka wa shaba hataishi, hata kama nyoka wako wengi wamezagaa, wametapakaa, wanauma, lakini akimtazama, kitendo cha kuinua macho yake na kumtazama yule nyoka wa shaba, Biblia inasema aliwaambia watapona, wataishi, watakuwa salama. Haleluya! Biblia inasema walipomtazama wengi yule nyoka wa shaba walipona, walipona. Sema walipona. Waliopuuza, waliodharau, waliendelea kufa, waliendelea kuteketea, waliendelea kuishi. Kumbuka ushindi wetu, mafanikio yetu yako katika imani hii. Kama tutamtegemea Yesu, tutamtegemea Mungu katika maisha yetu bila kugeuka geuka, utapata ushindi mkubwa sana, utapata mafanikio makubwa sana. Tutamwona Bwana kwa viwango vya juu, tutamwona Mungu kwa level ya juu, tutashuhudia mambo mazito ambayo Mungu anakwenda kuyafanya. Haleluya, haleluya. Ukisoma Yohana 3:14 anasema, na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie, ili kila mtazamaye apate kuishi. Haleluya! Mwambie mwenzako leo, mtazame mwana wa Adamu, mtazame Yesu Kristo, utainuliwa juu, utapona, utapona, utapona na mambo mazito makubwa ambayo yamekumba dunia yetu, ulimwengu wetu tulio nao umekumbwa na mambo ya kutisha. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo tukimtazama Yesu, tukimkimbilia Yesu, Yesu amekuwa msaada wetu wa karibu. Yeye anasema, mwanangu, unataka nini?
Mimi niko pamoja na wewe, mimi nitatembea na wewe. Tembea na Bwana siku zote za maisha yako. Umuone Bwana siku zote, uone ushindi katika maisha yako, uone neema ya Bwana iliyo juu yako. I say, usalama wa maisha yako na maisha yangu upo kwa Yesu tu. Upo kwa Yesu tu. Na kama usalama wako uko kwa Yesu tu, Yesu pekee ndio toshelezi lako, toshelezi la hitaji lako la maisha yako. Ukitaka maisha yako mazuri, muamini Yesu, tembea na Yesu, kaa na Yesu, tumaini siku zote za maisha yako. Hakika utamwona Bwana, utaona Mungu jinsi anavyofurahiwa na maisha yako. Utaona jinsi Mungu anavyofurahia na maisha yako. Wale waliopuuza kumwangalia nyoka wa shaba walikufa. Ukipuuza kusikiliza sauti ya Mungu, neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye anakufundisha mahali hapa ili ukae salama, uishi salama, ufanikiwe salama. Ukipuuza, maisha yako yatakuwa ya ovyo ovyo. Naamini mtumishi wa Mungu nimemsikiliza sana kwenye YouTube. Ni mtu mwenye upako, ni mtu mwenye mafunuo, ni mtu mwenye nguvu za Bwana. Ukimwangalia ni mtu ambaye hakujichanganya na dunia hii. Kwa hiyo uko mahali sahihi, sema niko mahali sahihi. Mwambie mwenzako uko mahali sahihi. Mwambie bishop wetu. Mwambie bishop wetu ni mtu mwenye maono, ni mtu mwenye mipango, ni mtu mwenye mikakati. Jamani, umpate wapi mtu mwenye mikakati kama hii, mwenye upako kama huu katika siku hizi za leo? Hayupo. Kaa tulia, mtumikie Mungu mahali hapa. Mwambie mwenzako kaa utulie, mtumikie Mungu hapa. Mwambie mahali hapa panalipa sana. Pamoja na kumtazama mtumishi wa Mungu, lakini zaidi tumtazame Yesu. Yesu aliyekuokoa, Yesu aliyekuponya, Yesu aliyetenda mambo makubwa katika maisha yako. Huyo unatakiwa umwangalie siku zote na wakati wote. Ase, nikikusimulia mimi maisha yangu tangu nimeokoka, nimemwona Yesu akifanya mambo makubwa sana maishani mwangu. Nimemwona Yesu akinitetea, nimemwona Yesu akinipigania, nimeona Yesu akinilinda, nimeona Yesu akifanya miujiza mikubwa sana. Ndio maana Petro siku moja Yesu akawaambia katika Yohana 6:66 mpaka 68, anawaambia ninyi nanyi mwataka kuondoka? Petro akasema tuende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Huku tumefika, hapa tumefika, hatuwezi kuondoka kwenda mahali pengine. Ukimtazama Yesu, yeye ni msaada wako wa karibu. Yeye anaweza kusaidia kwa chochote. Wakati unapotembea katika dunia ambayo imechanganyikiwa, ambayo imekumbwa na magonjwa ya kutisha, tulikuwa na COVID-19 hapa mpaka leo inaendelea, lakini tumeshinda kwa msaada wa kulitumaini jina la Bwana. Nilikuwa nawaambia kanisani kwangu, nikawaambia namshukuru Mungu kwa sababu hatukumzika mtu yoyote wakati wa COVID-19. Na hii inatusaidia kwa sababu tumaini letu, tegemeo letu, msaada wetu tuliuweka kwa Mungu aliye hai. Tulimwomba sana Mungu na Mungu akasikia maombi yetu. Leo unaambiwa leo kuna magonjwa mengine yakuja yanaitwa magonjwa ya nyani. Nayo wanasema yamekuwa tishio duniani. Hii dunia utakimbilia wapi? Utaenda wapi? Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba tumaini letu, mahali pa kutulia ni kwa Mungu aliye hai tu. Ukienda huko duniani watu wanalia, wamekata tamaa, wamechoka.
Wamekata tamaa ya kuishi, wamechoka. Wakisikia matangazo haya na haya wanayeyuka mioyo yao. Lakini unapokuja kanisani unasikia neno la kutia moyo, neno la kusimama na wewe, neno la kutembea na wewe, neno la kuishi na wewe, neno la kukaa na wewe, utaona furaha ya Bwana ikiwa juu yako. Chapie Bwana tena makofi. Haleluya! Mtazame Yesu leo. Yeye ndiyo msaada wako wa karibu. Yeye ndiye anaweza kutetea, yeye ndiye anaweza kutupigania na kutulinda na hatari yoyote. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwenye msalaba kuna nguvu ya Bwana, kuna upako, kuna nguvu ya ukombozi, kuna nguvu ya kubadilisha maisha yako, maisha yetu. Kwenye msalaba kuna lipa. Haleluya! Kama nguvu yetu ni msalaba, tuna sababu ya kujivunia tunapotembea katika dunia hii ambayo watu wanalia, watu wamechanganyikiwa, hali za kiuchumi, wamechanganyikiwa na magonjwa, wamechanganyikiwa na vita. Nilikuwa nasoma gazeti moja na makala moja inasema kwamba ile vita inayoendelea Ukraine na Urusi, yule bwana rais wa Urusi Putin ametishia kuiteketeza Ulaya yote kwa makombora ya nyuklia. Nikajiuliza, huyu mwanaume anatamba na anasema anaweza kaiteketeza ikatuweka katika uso wa dunia, yeye ataenda wapi? Lakini pamoja na hayo, mwambie mwenzako, pamoja na hayo, tegemeo letu, tegemeo lako, mwambie ni kwa Yesu tu. Sema ni kwa Yesu tu. Yesu sema anaweza. Anaweza kufanya mambo makubwa na mazito. Anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Yesu. Ngoja nikwambie, ase kwa Yesu ni kuzuri. Siku moja nilikuwa nahubiri mkutano wa Injili. Akaja binti moja jioni. Akasema, mchungaji, nimekuja hapa. Nikasema ndio, eleza shida yako. Akasema kwa kweli nimechoka na hali ngumu na maisha ambayo naishi na mume wangu. Nimekuja hapa ili nihitaji msaada. Mume wangu ni mganga wa kienyeji, na hivi leo ameondoka, amesafiri, ameenda huko mikoani. Nikwambie siri ambayo ipo hapo nilipo, nina hali mbaya, nahitaji maombezi, na nimekuja huko kwa sababu hayupo. Ngoja nieleze. Nikasema mwanangu, eleza. Hapa umefika mahali sahihi, umefika eneo sahihi, kwa Mungu sahihi. Ulinzi wake ni thabiti, ulinzi wake ni imara, kila kitu kipo kinatosheleza haja yako. Hakuna anaweza kuinuka, hakuna anaweza kupambana, hakuna anaweza kumshinda. Yesu ni mshindi zaidi ya washindi. Yeye ni mwamba zaidi ya miamba, yeye ni kamanda zaidi ya makamanda. Haleluya! Akanambia, baba, nikueleze. Ndio, mimi mume wangu amenikataza kuingia chumbani muda wote wa mchana. Anasema ikifika usiku ndio tunafungua kile chumba. Tukienda kulala chumbani, yule baba anashuka kitandani, anavimba, anajaa kama ng'ombe. Kama nini? Akanambia ukitoa siri hii ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Nikamwambia mwanangu, usiogope. Yesu ni kimbilio letu. Yesu ni msaada wetu. Yesu alishinda mauti, Alishinda kaburini, alishinda msalabani. Biblia inasema yu hai, uwezo wake ni mkubwa, viwango vyake ni vya juu. Yeye ni mwamba wa miamba, yeye ni kamanda wa makamanda, yeye hatishwi na kitu chochote na jambo lolote. Acha kuogopa, uko mahali sahihi na kwa mtumishi sahihi, hakuna litakalotokea. Ile binti aliposema, nikasema hautakufa, ila yeye akipambana na wewe siku zake ni chache. Biblia inasema aliyekuchimbia shimo anatakiwa kuwa wa kwanza kutumbukia. Anayetaka kuua wewe awe wa kwanza kufa kabla ya wewe. Acha washirika niwaambie, hamjajua mamlaka mlionayo. Hamjajua aliye ndani yenu ni nani, uwezo wake ukoje, nguvu yake ikoje, mamlaka yake ikoje, uwezo wake ukoje. Hamjajua. Kama ungejua, ase usingechanganyikiwa na waganga wa kienyeji na wachawi na washirikina ambao wanatishia maisha yako, biashara yako, wanasema watakumaliza. Na kaka, nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu uliye naye sio wa kawaida. Alianzisha imani hii, ndiye atakayekamilisha. Alianzisha wokovu ndani mwako, yuko pamoja na wewe. Tulipoweka mikono juu ya binti yule, I say, kuna watu wana mateso duniani, kuna watu wana shida duniani. Yule binti alianguka chini, alianza kugalagala na kuviringika kama nyoka. Tukasema siku zako zimeisha, umemtesa vya kutosha, leo lazima mwache huru, leo lazima afunguliwe, leo lazima pone, asahau tabu na mateso aliyonayo. Yule binti akafunguliwa, akapona. Akasema hivi hivi ndio kumbe raha iko kwa Yesu namna hii. Jamani, kumbuka natoka Sumbawanga mimi, na mimi ni mwenyeji wa Mbeya. Wakati naenda Sumbawanga, wazazi wangu na ndugu zangu wengi waliniaga wakasema, mwenetu, kwa heri hatutaonana. Tunajua sifa ya Sumbawanga, tunajua Sumbawanga ikoje. Twa Sumbawanga inasifika sana kote. Mwanangu sika kwa salama. Nikawaambia jamani, nimembeba mwamba asiyeingilika, kamanda wa makamanda, ambaye kila kitu kinataka kupiga saruti. Haleluya! Na kweli nina shuhuda nyingi za Sumbawanga. Na shuhuda nyingi za wapi? Za Sumbawanga. Yule binti alipofunguliwa akasema, sijawahi kuona raha kama hii. Jamani, nataka niwaambie watu wa Moshi, raha iko kwa Yesu. Kwa Yesu kunalipa. Uende wapi we? Duniani kumechafuka, duniani kumeharibika, duniani hakuna amani, duniani ni masikitiko makubwa. Kwa Yesu pekee ndiko kuliko na amani ya kutosha. Shikilia wokovu wako, linda wokovu wako, linda amani yako ulionayo, linda chanzo cha wokovu wako. Ukikilinda chanzo cha wokovu wako, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Makofi mengi kwa Yesu. So unajua washirikina na waganga wanajua kile kinachofanyika, kilichofanyika, walipata taarifa. Nikamwambia ole wake athubutu kukushughulikia wewe, ndo mwisho wa maisha yake, ndo mwisho wa uhai wake, hataishi tena. Ni kweli nachokwambia, mpaka dakika hii yule mganga alishakufa, hayuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moshi Mungu amewapa. Sema Moshi Mungu ametupa.
Nakumbuka siku moja nikiwa na pasta wangu Panja, tuliwahi kukaa tukasema tunataka tuuteke mji wa Sumbawanga. Ibada ya jioni tunawasambaza watu watawanyike, wakaseme tunauteka mji huu katika jina la Yesu, tunauleta kwa Yesu. Tukaambia wote wazunguke kwenye mji huu. Sasa Mungu ametupa, Mungu amewapa Moshi, Mungu amewapa Kilimanjaro hii, Mungu amewapa Tanzania hii. Tunahitaji kuiteka. Ili tuiteke, ili tuiteke, ili tufanikiwe, lazima tumwangalie Yesu, tumtazame Yesu, tumtegemee Yesu. Tutateka Moshi yote, watu watajaa. Mwambie mwenzako tunataka kuwa na ibada zaidi ya 5, 10. Mwambie inawezekana. Muulize, mwambie mwenzako inawezekana. Kwa maono ya Bishop, yani kwa maono alionayo nilivyoona kwenye mitandao, nafuatilia YouTube zake, naona huyu mtu ni wa viwango, ni moto wa kuotea mbali. Kama ni moto wa kuotea mbali, si washirika tumtie moyo? Si washirika tumtie moyo? Nimesikia habari zake. Wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Wewe mtu anaweza kaachilia vitu vyake, fedha zake, badala ya kula, kufanya vitu vyake vikafanya kazi ya Mungu wapi na wapi. Nilikuwa namsikiza kwenye shuhuda moja jinsi anavyofanya, anavyotenda. Na Mungu akukumbuke Bishop. Nimeona anasema sasa hivi najitahidi hata kutoa 30% bado naendelea. Mchungaji nani utamkuta huyo? Mtume nani? Nabii nani? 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 Nani utamkuta nani? Nani akusaidie wewe nani? Dunia hii tumempata mchungaji sahihi. Tumtie moyo. Tumwambie Baba, tuko nyuma yako. Tutabeba maono yako. Tuko tayari kusambaza injili katika taifa letu. Tuko tayari kueneza kwa fedha zetu na kwa mali zetu na kwa nguvu zetu kuhakikisha kwamba makanisa yanaendelea yanapandwa. Haleluya. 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 Ndio maana Biblia inasema sasa yeye ni Emmanuel. Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, kama Mungu yuko pamoja nasi, nani anayeweza kusimama? Nani anayeweza kushindana na wewe? Nani anayeweza kupambana na wewe? Hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Nimeshuhudia baada ya maombi yale kusambaa, sasa hivi tuna kona yote ya mji wa Sumbawanga tuna washirika. Wengine wanaruka mashirika makanisa yetu hapo, wanakuja kule kanisani. Lakini kajua haya ni maombi tuliyoomba, tukauteka mji huu, kwamba Mungu ametupa mji huu, huu mji ni wa kwetu. Tumtazame Yesu, mwangalie Yesu. Yesu awe rafiki yako wa karibu, awe faraja yako, awe kimbilio lako, awe amani yako, awe msaada wako. Nakumbuka I say, huyu Yesu acha tu, acha tu. Panya ni shahidi. Pale kanisani kuna watu wengi ambao walikuwa hawana watoto, hawakuzaa watoto. Asa wengine alipoweka juu ya kuwaombea juu ya madhabahu, Mungu aliwafungua. Nakumbuka binti moja, wakati namuombea yule binti yalimrusha mapepo, maziwa yake akasimama, tafikiri kama vile sindano, kama vile pampu iliyopompiwa, yani imesimama. Tulipokemea lile pepo ikatoka. Mpaka leo binti yule ana watoto. Ase, Yesu amefanya mambo makubwa katika maisha yangu. Ndio maana siachi kumshukuru. Kama Mungu amefanya na wewe mambo makubwa katika maisha yako, usiache kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako upo. Mwambie upo. Mwambie upo. Mwambie badilika maisha yako. Kimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu kwa kweli ni kuzuri. Ametuepusha, amekuepusha na mambo mengi. Ukiangalia duniani watu wanavyoteseka, watu wanavyosumbuka, ungemng'ang'ania Yesu katika maisha yako. Ungesimama na Yesu katika maisha yako. Ungemwambia Yesu, wewe ndio mtetezi wangu, wewe ndio amani yangu, wewe ndio furaha yangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio wa karibu, wewe ndio faraja yangu. Hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Nimekuchagua wewe kuwa wa maisha yangu. Nitashikamana na wewe, nitatembea na wewe siku zote za maisha yangu. Yesu atajifunua kwako, atatenda mambo makubwa makubwa makubwa. Atakuepusha, atatuepusha na kila mitego ya shetani. Atatulinda na kutuepusha na kila mitego ya shetani. Ndio maana nakusihi kwamba usiondoe macho yako kwa Yesu. Usigeuke nyuma. Mwambie Yesu, hapa nimefika, nimeweka mikoba yangu. Sema, nimetua mikoba yangu. Haleluya. Mchapie Bwana makofi ya shangwe. Ukitua mikoba yako kwa Yesu, I say Yesu anasikia furaha. Kwa kama tutamtazama Yesu, kama utamwangalia Yesu siku zote za maisha yako, bila kuangalia hali za kiuchumi wala magonjwa ambayo ya kila namna yaliyopo, utakaa salama. Tutakaa salama. Tutamwona Bwana kwa viwango vikubwa sana. Mungu ataliinua sana kanisa hili. Mungu atakuinua sana. Atakuinua kiuchumi, atakuinua kiroho, atatembea na wewe siku zote za maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mtazame Yesu, mwangalie Yesu. Yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Ukimwita anaitika. Ukisema mimi niko hapa, nimechoka Bwana, nahitaji msaada wako, yeye ndio faraja ya karibu. Yeye ndiye faraja ya karibu katika maisha yako yote. Hata kama ungetegemea ndugu zako, hawezi kuwa faraja kwako. Mume wako hawezi kuwa faraja kwako, wala mke wako akawa faraja kwako, wala watoto wako akawa faraja kwako. Yesu pekee ndiye faraja ya moyo wako. Mkimbilie Yesu, mtumaini Yesu, simama na Yesu, tembea kibabe unapoishi duniani. Una mwamba, una ngome, una mtu ambaye una ulinzi usiokuwa wa kawaida. Muulize mwenzako, unataka Bwana atende mambo makubwa maishani mwako? Unataka Mungu akuinue kiuchumi? Unataka Mungu akuinue kiroho? Mwambie tembea na Mungu, mheshimu Mungu. Hakika Mungu ahadi zake ni za kweli. Ahadi zake ni za kweli kabisa kabisa. Kama tutatembea, tutamtazama yeye, I say, siku zote za maisha yetu zitakuwa siku za furaha na amani ya kutosha. Sema haleluya. Kwa ushindi wako, ushindi wetu, mafanikio yetu yanategemea vile tunavyoweza kumtazama Yesu, kumwangalia Yesu, kumkimbilia Yesu, kwamba Yesu ndio faraja yetu ya karibu. Watosha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Napokaa hapa Moshi, nitakutumikia wewe. Huwa nawaambia kanisani, naambia hivi, mahali ambapo Mkristo anaweza kaenda kuhiji akatuliza moyo wake ni kanisani. Watu wanaenda Yerusalemu, wanaenda wapi? Lakini Mkristo hata kama sio siku za ibada, tembelea tu mahali hapa, Kwa sababu mahali hapa Mungu yupo, mahali hapa nguvu za Mungu ziko, mahali hapa unapata faraja nyingi. Tembea, zunguka tu, omba, sema asante Bwana kwa kutupa eneo hili. Asante Bwana kwa sababu mahali hapa ndipo tunapopokea nguvu zako, tunapokea mafanikio na ushindi mkubwa katika maisha yetu. Unazunguka, unaomba, unamwombea mchungaji, unaombea kanisa hili liendelee, liongezeke, liwe na upako na nguvu nyingi. Omba, omba, tabiri juu ya mji huu kwamba mji wote huu wa Moshi tunauleta kwa Yesu, pamoja na wakazi wa Moshi wako wangapi? Wote hao tuwaleta kwa Yesu. Ukizunguka hapa, unatoka hapa, unasikia furaha moyoni mwako, unasikia furaha maishani mwako. Haleluya! Mungu atusaidie, Mungu atuponye. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame Yesu katika maisha yako. Yeye ndiyo mwanzilishi wa imani yako na ndiye atakayeweza kuikamilisha imani yako. Funika macho yako, niombe kwa ajili yako. Naamini kesho nitapata muda mzuri na wakati mzuri. Funika macho yako, naomba usimame. Inua mkono wako juu sasa. Shukuru Mungu aliyekufikisha siku ya leo. Shukuru Mungu aliyekuweka katika hema la mtumishi wa Mungu Bishop wetu Mtalitinya mahali hapa. Shukuru Mungu ambaye amekupa kibali hiki cha kuwepo hapa na kusikia ujumbe huu. Hata kama ni kwa kifupi umesikia, ujumbe uwe na maana kwako. Umuone Yesu maishani mwako, umkimbilie Yesu. Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiye aliyekufa kwa ajili yako, ndiye aliyebeba laana zako, ndiye aliyebeba magonjwa yako, ndiye aliyebeba masikitiko yako, ndiye aliyebeba tabu yako. Alikufa kwa ajili yako. Alipokuwa anaona furaha iliyo mbele yake, alikuwa anauona ukombozi, alikuwa anauona wokovu, alikuwa anamwona mama anayefunguliwa, mama anayeponywa, mama anayeinuliwa, mama aliyeteseka, baba aliyeteseka, kijana aliyeteseka. Anauona ukombozi, anauona wokovu, akastahimili yale majaribu, akastahimili yale mateso, akastahimili kubeba ule msalaba. Biblia inasema akaubeba msalaba kwa ajili yako. Leo ametukomboa, leo amekukomboa, leo amekupa amani, leo amekupa furaha, leo amekupa uzima, leo amekupa afya. Leo unasikia raha ya kutosha kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Yesu aliifanya juu ya msalaba, aliifanya katika maisha yako. Shukuru Mungu aliyetenda mambo makubwa, shukuru Mungu aliyetenda mambo mazito katika maisha yako, katika maisha yetu. Mwambie Bwana, wewe ndio nakutazama na kuangalia wewe. Umeanzisha imani hii, utaikamilisha imani hii, umeanzisha wokovu huu. Nami Yesu nitakuwa pamoja nawe, nitakupenda, nitakuabudu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwako Bwana, niuone uzuri wako, nione amani yako, nione furaha yako, nione uzima wako, nione afya yako katika maisha yangu, afya ya kiroho, afya ya kimwili. Wakati unapomtazama Yesu, anashughulika na haja zako na mahitaji yako na matatizo yako. Unapomtazama Yesu, amekuwa karibu na wewe. Jioni ya leo, naamini Yesu huyu atafanya mambo makubwa, atakuponya, atakutana haja za moyo wako. Umeteseka, umekata tamaa, umevunjika moyo. Jioni ya leo Bwana kuinue, Bwana kutana wewe. Umeshushwa moyo, umekatishwa tamaa, umeambia uwezi. Tazama Yesu jioni ya leo, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakuinua, atakuponya, atatembea nawe. Utaona ushindi katika maisha yako siku zote na wakati wote. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mchapie Bwana makofi ya shangwe, vigelegele kwa Yesu Kristo Mwokozi. Mungu akubariki. Naamini kesho itakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na wewe. Amen. Karibu Bishop wangu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu.